Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji. Lakini pamoja na haki hiyo ya kumpatia huduma mwananchi maji, lakini mwananchi naye asisahau ana wajibu wa kulipia bili za maji. Lakini pamoja na wajibu huo wa kulipia bili za maji, zisiwe bambikizi. Sio mtu ametumia maji 30,000 unamwambia alipe 200,000. Kama ana kiwanda. Hapana. Lengo la serikali ni kuhakikisha nampatia huduma mwananchi, sio huduma maji safi, salama, yenye ubora, lakini yenye gharama nafuu. Haipendezi kuona msoma mita anasoma mita bila ushirikishwaji, lakini sio ushirikishaji, anatoa bili sio halisia. Katika mambo ambayo tutakuwa wakali, ambayo hayahitaji majadiliano, ni kuona msoma mita anambambikizia mwananchi bili za maji. Wala hauna haja ya kuita sijui bodi, wewe chukua hatua tu. Huyo hana nia njema ya kuweza kusaidia sisi wizara. Tumeenda maeneo mbalimbali, tumeweza kuchukua hatua, lakini pia unaona namna tulivyozuia. Walikuwa wanataka kupandisha bili za maji. Kazi ya EWURA si kupandisha bili za maji tu. Kazi ya EWURA pamoja na kuidhinisha bili za maji, nyingine kazi ya EWURA ni kudhibiti. Lazima ijiridhishe hapa kweli watu wanastahili kulipa hii bili ya maji au wanahitaji nyongeza. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ambayo ninawapa sasa hivi EWURA, naomba ufanye nao mawasiliano. Kesho waanze safari ya kuja katika mamlaka ya Tanga kujiridhisha bili wanayoitoa kwa wananchi hawa wa jiji la Tanga ni halisia. Taarifa yao watakaotupa ndio tutakaweza kuifanyia kazi. Na mimi tarehe 2 nakuja hapa jimboni katika jimbo la Pangani, nitaanza kuzungumza na watumishi wote wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira ya Tanga na watumishi wote wa maji, ili tuweze kuwekana sawa namna gani tunakwenda kutatua tatizo la maji katika mkoa huu wa Tanga. Hebu naomba jamani tujitafakari. Hela itoke ikamilishe mradi. Hela itoke, mkae na nafikiri ninapotoka hapa tukae.
Sawa.
Mtoe pesa ikatoe ikapeleke maji. Hatuwezi tukazungumza nyinyi mnaomba pesa wizarani, mnasema kwenye akaunti mna bilioni 4. Haiwezekani. Haitokaa, iwezekani. Hatuwezi kukaa tuangalie tu pesa kwenye akaunti. Mradi huu ukakamilike. Na huu mradi mkifanya masiara utaondoka na mtu. Wakati mwingine tuwasaidie wananchi. Isijengeke tabia kwenye wizara ya maji. Mwananchi wa Mabokweni, mwananchi wa kijijini Mkinga kukosa maji kaonekana ni haki yake. Hapana. Sisi ni wizara ya maji, jukumu letu watu wapate maji. Pesa pendo itoke. Pesa ifanyaje? Itoke ije ikakamilishe mradi hapo, watu waweze kupata maji. Kwa hiyo hakuna sababu ya kusema pesa hii iliyokuwepo itoke, iende kakamilishe mradi wa maji, wananchi hawa Mabokweni waweze kupata huduma ya maji. Na mheshimiwa mbunge, hakuna kikwazo kingine chochote. Wewe jipange, wapange na wakina mama na wao wang'aleng'ale kwa sababu ya upatikanaji wa maji. Kama nieleweshe na Watanzania wafahamu, tunapozungumzia uniti moja, tunapozungumzia uniti moja ya maji sawa sawa na lita 1000. Na unaposema lita 1000 maana yake ndoo hizi za lita 20 zinatakiwa ziwe 50. Sasa nimekuuliza wewe kwa Tanga jiji pale mjini, umesema uniti moja unalipa 1800 wananchi wanalipa. Si ndio? Sasa kama uniti moja 1800 kwa mjini, kwa nini huyu mwananchi wa kijijini ndoo moja anunue lita shilingi 100? Ina maana ndoo moja lita shilingi 100 mara za lita 20 mara 50, maana yake analipa 5000. Kwa hiyo huyu analipa gharama kubwa.
Zaidi ya uniti 3.
Sasa hapa nimekuja na mheshimiwa mbunge, nimekuelewa. Sasa kama mlikuwa mnalipa 100, naanza kuanzia sasa lipeni shilingi 50.
Maamuzi ambayo umeyafanya leo sio tu kwa ajili ya kata moja ya Mabokweni. Hapa tunazungumzia kata mbili, Mabokweni na Chongoleani. Kwa sababu haya maamuzi uliosema kwamba maji yapatikane, maana yake tunaenda kupeleka maji Mpirani, tunapeleka maji Chongoleani ndani ambapo ndiyo kuna shule ya sekondari, lakini tunapeleka maji Ndaoya pia kuna sekondari. Kwa tayari kata ya Chongoleani tutapata maji katika vijiji vitatu. Lakini kwa Mabokweni maamuzi ambayo umeyafanya, Tuna uhakika sasa kwamba watu wa Mleni, watu wa Kibafuta na watu wa Kiruku watapata maji. Kwa kweli tunakushukuru sana. Na huyu kwa kweli, na ndio maana nikasema sisi watu wa Tanga kazi yetu ni kukuombea Mheshimiwa Aweso. Unafanya kazi kubwa, unafanya maamuzi. Leo umekuja hapa umeshasema maji unataka kuyaona. Kwa nashukuru pia na mimi angalau nitaonekana sio muongo. Niligombea ubunge wa jimbo la Tanga kwa sababu nilitaka tu kutatua changamoto za watu wa Tanga. Tunakushukuru Mheshimiwa Waziri. Kwa kweli tunakushukuru, Mwenyezi Mungu akubariki.
Leo tumekuwa na ziara ya siku nusu siku na Mheshimiwa Waziri, lakini lengo kubwa kabisa kutatua changamoto iliyopo katika utekelezaji wa mradi wa Mabokweni. Mradi huu unajumuisha vijiji 6 au mitaa 6. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ametoa maagizo na kiongozi akitoa maagizo basi yanatekelezwa. Si tumepokea, tutatekeleza kuhakikisha mradi ule unaenda kutoa maji ndani ya kabla mwaka huu wa fedha hujaisha, mradi ule utatoa maji na vijiji vyote 6 vitakuwa vimefikiwa na huduma ya maji.